Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea umuhimu wa kusoma vitu tofauti ndani ya swala maadamu zimeruhusiwa au imepokewa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikibadilisha kile chenye kusomwa. Jana tumezungumzia masala ya kuingia ndani ya swala, na ilikuwa sio malengo. Malengo nilikuwa ni kuelezea namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiingia ndani ya swala. Kitu cha kwanza kabla hajasoma Fatiha, kuna dua yaitwa duaul istiftah. Hii ni dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisoma. Ziko dua tofauti tofauti, utaona. Na hapa kabla sijataja dua, napenda tusikilize kwa makini, ni vitu gani Muislamu atakiwa aviombe. Matatizo tulionayo Waislamu, hatutaki kujua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiomba nini, na tukijua kwamba alikiomba nini, tujue kwa nini alikiomba kitu kama hicho. Leo utakuta watu wengi sana hamu yao wao ni dua ya kuepushwa na mahasidi, hamu yao ni dua ya kuepushwa na madhalimu, hamu yao ni dua ya kuepushwa na maradhi, hamu yao ni dua ya kuepushwa na magonjwa. Lakini tuangalie mambo gani ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiyaomba, na ni sehemu gani akiiomba, na ni kwa mara ngapi akiomba. Hapo ndo tutajua umuhimu wa kile kitu. Unaposikia kwamba kuna dua ndani ya swala, kila ukiswali kuna dua, ujue haingechaguliwa ile dua ikawekwa ndani ya swala, ila ina umuhimu sana. Kwanza. Pili, yale yanaoombwa ndani ya swala, ile dua bila shaka ni maombi. Haya maombi ni maombi aina gani mpaka yakawekwa ndani ya swala? Ujue ni kwamba hayo ni maombi muhimu sana, yatakiwa wewe ukliki katika akili yako kila unapokaa, ujue hakuna maombi muhimu kama haya. Mengine yafanye ni second priority, lakini first priority yape maombi haya kwa mtazamo kwamba ni maombi mwenyewe Mwenyezi Mungu ameyachagua yawekwe ndani ya swala. Mengine wewe waweza kuweka, lakini aliyoyapanga yeye Mungu yaweko maombi kama hayo ndani ya swala ni haya. Pili, kwamba hakuna hodari wa kuomba wala hatotokea kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lolote aloliomba Mtume tulijue hilo ndio muhimu, na lolote alojilinda nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunatakiwa tujilinde nalo. Kwa hiyo hizi dua nikizisema nitazisoma na nitazifasiri ili tuelewe uzito wa maana ya dua kama hizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifunga swala ana dua aina mbili akizileta, mara saa nyingine akileta hini, saa nyingine akileta hini. Dua ya kwanza, Allahumma ba'id baini wa baina khataya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataya bil ma'i wath-thalji wal barad. Ni dua aina tatu. Hii dua moja imekusanya maombi matatu, lakini kila maombi utakuta ndani yake kumetajwa madhambi. Ya kwanza asema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, e Mola nieke mbali mimi na baina ya makosa ambayo kwamba mimi naweza kuyafanya yakawa ni makosa. Kwa maana ya Rabbi, nakuomba Niepushe kufanya makosa, nihifadhi nisifanye makosa, niweke mbali na makosa. Kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, kama ulivyoziweka mbali mashariki na magharibi zikawa hazikutani, na mimi niweke mbali nisikutane na madhambi. Huyu anayeomba awekwe mbali na madhambi ni kiumbe ambaye kwamba ameandikiwa na Mwenyezi Mungu hawezi kufanya madhambi. Sio kwa hafanyi tu, hawezi, hata akitaka hawezi. Lakini atuonesha mimi na wewe umuhimu wa kuwa hakuna jambo baya kama dhambi. Na ndiyo tukaambiwa la yakhafanna al-abdu illa dhanbu, mja hatakiwi aogope chochote ila kuogopa dhambi zake. Usiogope jambazi kwa sababu uko chini ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Usimwogope dhalimu, uko chini ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Usimwogope hasidi, uko chini ya nguvu ya Mwenyezi Mungu. Usimwogope sijui mganga, uko chini ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Usimwogope mchawi, uko chini ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Usimwogope kiongozi yoyote, uko chini ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Lakini ogopa dhambi zako. La yakhafanna al-abdu illa dhanbu, mja asiogope ila dhambi. Dhambi ndio kitu kibaya sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuonesha kwamba yeye alikuwa akiingia ndani ya swala akisema Allahumma ba'id Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. E Mola, niweke mbali mimi baina yangu mimi na baina ya makosa aina yoyote, wala usiangalie kosa lina kiasi gani, lina hajmu gani, usiangalie, angalia kosa wamkosea nani. Siku zote ukitaka kufaulu usiliangalie hili kosa ni kubwa au dogo, angalia unayemkosea kwako wewe ni mkubwa au ni mdogo, ndipo utakapofaulu. Lakini ukitazama haya makosa madogo madogo tu, umkoseao ni mdogo mdogo. Na mimi hupiga mfano siku zote nikasema, mtu zingine aweza kumwambia ndugu, tuseme ndugu mkubwa na mdogo. Ndugu mdogo amekasirishwa na mkubwa, akamwambia angalie pumbavu, amemtukana kumtukana, amemtukana. Au ndugu wawili pacha, huyu akamwambia mwenzake angalie pumbavu, amemtukana, akumtukana, amemtukana. Akaja ndugu yake mkubwa akamwambia, hey, mbona mtukana mwenzako? Na we pia pumbavu. Neno ni lile lile pumbavu, lakini huyu ilikuwa ni ndugu yake pacha, wako kwenye eji moja, lakini huyu ni ndugu yake mkubwa. Kumetofautiana sasa. Neno ni lile lile, lakini alipokuwa huyu alokuja ni mkubwa, ikatofautiana. Akaja baba, wewe tukana watu tu, na we pia baba pumbavu. Ha? Neno ni lile lile, lakini ni kweli ni sawa alipomwambia mwenzake pacha mwenzake, na alipomwambia ndugu yake, na alipomwambia babake. Akaja na mama, we mwanangu umekukosa adabu sana wewe, mpaka na babako, na wewe pia mama pumbavu. Sasa tuangalie hili neno pumbavu ni lile lile, lakini walotukanwa walipokuwa watafautiana daraja, imekuwa ile tatizo limekuwa kubwa. Sasa na wewe usiangalie ile dhambi ni gani, angalia ni nani unayemfanyia ile dhambi. Ukishakumtazama unayemkosea, kwa hiyo kwako kutakuwa hakuna tena ati dhambi. Dhambi gani hiyo bwana? Kuna watu wana mijidhambi. La, kwa sababu yeye hakutazama anayemfanyia dhambi, ameitazama dhambi. Wewe yatakiwa umtazame unayemfanyia dhambi, usitazame dhambi. Sasa tungekuwa sisi tuangalia tunayemfanyia dhambi, ingekuwa wallahi hakuna kitu kibaya kwetu sisi kama dhambi. Na ndiyo kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amuomba Mwenyezi Mungu ndani ya swala, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. E Mola, niweke mbali mimi na baina ya makosa yangu kama ulivyoweka mbali mashariki na magharibi hazikurubiani, basi na mimi nisikurubiane tena na maasia, nisikurubiane tena na madhambi. Kisha akamwambia Allahumma naqini min khataayaya, na ikiwa nimekosea basi nisafishe. Kama yunaqqa thawbul abyad min ad-danas, kama nguo nyeupe inavyosafishwa na uchafu. Yoyote akivaa nguo nyeupe hakubali, mwanzo ataiangalia. Waweza kuvaa nguo rangi yoyote usiiangalie ina uchafu, kwa sababu wajua yaweza kubeba uchafu, lakini nguo nyeupe haistahamili, utabidi uisafishe. Kama namna tunavyosafisha nguo nyeupe na uchafu, na mimi nakuomba unisafishe na madhambi. Ya salam! Angalia, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aomba kusafishwa na madhambi, lakini sisi dhambi halijawa ni kitu kizito na wala kitu kikubwa sana. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema, Allahumma ighsilni min khataayaya, e Mola nioshe mimi kwa madhambi yangu haya madhambi nilionayo, na kuomba unioshe, kwa maana unitahirishe, unisafishe. Tena akatumia zenye kuoshea vitu vitatu, minal mai wa thalaji wal barad. Yani naona maji peke yake haitoshi. Unajua hivi ndio vitu vitatu vinavyoteremka kutoka mbinguni. Kuna maji yateremka ni maji moja kwa moja, kuna nyingine yateremka ni barafu, ikifika chini huwa maji. Kuna nyingine huteremka ni maji, ikifika chini huwa barafu. Kuna maji hutoka moja kwa moja yakawa ni maan thajaja. Kuna na maji hushuka kutoka juu yakawa ni maji, yakifika chini ya huganda, yakikurubia chini kuna oxygen fulani ikipita huganda yale maji, likashuka ndonge la barafu. Ndio sikia kuna mvua barafu, kuna mvua barafu. Kuna na nyingine ikitoka juu hutoka mbarafu, ikipambana na oxygen fulani huyayuka yakashuka maji. Sisi tukaona tu ni mvua, kumbe ile si mvua, ni barafu imetoka juu, ikifika mahala fulani ikayayuka. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa madhambi yangu hayasafiki kwa maji ya kawaida, basi nisafishie kwa maji ambayo kwamba ni ya barafu, yale ambayo kwamba hutoka juu ni maji, yakifika chini yakawa barafu. Ikiwa pia hayo hayatahirishi, yale ambayo hutoka juu ni barafu, yakifika chini ni maji. Kwa maana kila kinachosafisha, ya Rabbi nisafishe mimi na madhambi. Muhimu mimi ya Rabbi na kuomba unisafishe na madhambi. Nini? Kuonesha umuhimu wa mwanadamu kuwa aishi na yuko mbali na madhambi. Mwanzo aepushwe na madhambi, pili asafishwe na madhambi, tatu aoshwe. Unajua saa nyingine huwezi wewe kujisafisha, huwezi kujiosha, mwanzo lazima usafishe. Sasa nguo yako imeingia choo, mwanzo toa ile choo, kiondoshe, kisha ndo uoshe. Kwa hiyo mwanzo safisha. Sasa mwanzo niepushe nisiingie uchafu, nikifika uchafu niondoshe, na ukisha kuniondosha ya Rabbi sitoshe, unisafishe niwe safi, sina madhambi. Hii ni dua imetakiwa tuisome ndani ya swala, kila aina ya swala, ila swala ya maiti peke yake. Swala ya maiti ndo huileti dua kama hii. Swala ya maiti ukifunga swala Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, lakini swala nyingine yoyote ukiswali watakiwa ulete dua kama hii. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.